Karibu tena mtazamaji, na shukran kwa kuendelea kusalia nami. Niendelee kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na sasa tuzamie hili ambapo vijana wawili kutoka kaunti ya Turkana wametajwa kuwa wanasayansi bora vijana mwaka 2023. Vijana hao Vincent Lomor Esekon na Victor Ekai Ewet kutoka shule ya upili ya St Kevin huko Turkana walionyesha uvumbuzi wao wa kiwango cha juu na aina yake na kuibuka washindi katika mashindano ya sita ya kitaifa kwa wanasayansi wachanga kuonyesha uvumbuzi wao, wakikamilisha kilele hicho wiki hii. Uvumbuzi uliofanyika hapa Nairobi na vilevile katibu wa Wizara ya Elimu Belio Kipsang akiwa ameongoza sherehe hizo.
Who presided over the opening ceremony.
We hope that through the use of technology, we'll be able to give you access to learning materials. And that's why we really love the partnership with YSK, because it is showing you the possibilities that exist in the world by leveraging sciences to make a difference in the universe.
Ladies and gentlemen, we believe that the transformative power of science, technology, innovation plays a central role in creating knowledge-based economy and generating employment opportunities and fostering sustainable development. We understand that for this year, we have had 418 students who are presenting their projects with both physically and virtually from 38 counties and are drawn from rural and urban, public as well as private schools. We are also pleased to note that 5 of the 105 participating schools are also special needs, an indicator of the great inclusion of all our students across the Republic.
Waziri Mkuu wa Rwanda Daktari Edward